Unapoenda tofauti, unatengeneza vitu ambavyo mwisho wa siku vinaleta aibu, vinaleta fedheha, na wakati mwingine vitu vinatumika chini ya muda uliokusudiwa kwa sababu kutumia vizuri. Siku ya leo nitaomba tutafakari juu ya roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi ni moja ya roho ambayo imezitikisa familia, imevunja misingi ya familia. Maandiko yanasema misingi ikiharibika, hata mwenye haki atafanya nini? Roho ya uzinzi ni moja ya shambulio ambalo adui analitumia kwa kiwango cha juu sana, ambacho familia nyingi zimekwama. Na hii roho inafanya kazi kwa nguvu sana. Inafanya kazi kwa nguvu sana. Unaweza ukakuta pia wakati mwingine familia imejengwa katika misingi ya uzinzi. Na wakati mwingine hata watoto wamezaliwa wakiwa ni zao la uzinzi. Na wakati mwingine utakuta familia imetengeneza cheni ambayo haikutakiwa kuwepo. Atakwambia mtu, huyu tuna share baba, huyu tuna share mama. Atakwambia hicho kitu kwamba huyu ni ndugu yangu lakini tuna share baba, huyu tuna share mama. Kwa hiyo hii roho ni roho ambayo inafanya kazi kwa kiwango kikubwa, ikishambulia misingi ya familia. Na familia nyingi zimekwama. Na hata ukisoma kwenye maandiko kuna familia nyingi ambazo zimepita kwenye matanuli ya moto baada ya kukutana na hii roho. Zikapita kwenye dhiki, zikapita kwenye mateso. Na moja ya kitu ambacho huwa kinatokea hii roho inavyopata nafasi, huwa inapelekea wanafamilia, wanandoa wasiaminiane. Kwa hiyo kiwango cha kuaminiana huwa kinakufa, huwa kinapungua kwa kasi kubwa. Na matokeo yake ni kwamba imani inapoondoka, hakuna kitu ambacho kitafanyika kwa roho ya umoja. Roho ya umoja huu inatoweka. Roho ya umoja huu inatoweka. Na upendo huu unakufa. Upendo pia huu unakufa. Na matokeo yake ni kwamba chuki huwa zinazaliwa. Hii roho inapotokea, hofu inazaliwa, kutoaminiana kunatokea, na mbegu za migogoro zinakuweko, machozi yanakuweko,